Shamra shamra za kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri nadhani kila kona zinaonekana sasa hivi. Ndugu zetu Waislamu, ndo mfungo unayoyoma mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama unavyojua masokoni, kwenye maduka, shopping, watu wanajaa sana kuangalia ni namna gani wanaweza kuipendezesha siku hii muhimu sana kwa ndugu zetu Waislamu. Na sisi kama Bongo5 TV tukaamua tuzunguke kuangalia bei za vitu zikoje, wananchi vitu vinashikika, na leo tukatembelea Sinza jijini Dar es Salaam, hapa Vunja Bei Toto.
Naitwa Habiba.
Habiba. Tunaelekea Fitri, sikukuu ya Eid, na Waislamu mbalimbali wanaenda kusherekea. Tuna maandalizi kwako pia yamependeza.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi alhamdulillah. Tumekuja dukani huku kuja kuangalia nguo za watoto wapate kufurahi, kuenjoy, mambo mengine yaendelee.
Na umekutaje hapa dukani kwa Vunja Bei?
Nguo zao ni nzuri, bei zao ni nzuri, ziko poa, ni wacheshi, wakarimu, hivyo tu.
Kwa nini ni Vunja Bei Toto na sio Kariakoo?
Kwa sababu tunaona nguo zilizokuwepo kule soko la Kariakoo na hapa Vunja Bei ni hali moja tu. Na hapa uwaga kuna nguo ambazo zina ubora zaidi. Unaweza ukaenda Kariakoo hujakuta, ukaja hapa ukaja kuzikuta.
Na swali hivi ni moja, kwa nini kwenye sikukuu kama ya Eid, yani mtoto ni bora apendeze mtoto, lakini sisi watu wazima sema mtoto wangu apendeze. Kwa nini watoto unawapania sana?
Watoto tunawapania kwa sababu kwa sisi wazazi tunaona furaha mwaka hadi mwaka, sikukuu kuona imekukuta uko hai na familia yako. Basi ni heri watoto watakapofurahika na yeye mzazi unapata furaha.
Na unavyokuja hapa roho yako kwatu kabisa.
Burudani.
Ni mwaka ngapi unakuja Vunja Bei Toto?
Mwaka wa tatu.
Hongera sana. Inabidi wakuweke mteja maalum.
Asante.
Shukrani sana. Mwingine hapa anaitwa Idaya. Unaitwa Idaya?
Yeah.
Kwa nini Vunja Bei Toto hapa?
Napenda kwanza nguo zake nzuri, mtoto akivaa anapendeza. Na bei yake sio kubwa sana kusema itakuumiza kichwa. Yeah.
Wewe umekuja kumnunulia nani?
Mdogo wangu.
Kwa nyumbani ukamwambia nenda Vunja Bei Toto.
Ndio.
Kwa nini Vunja Bei Toto? Kuwauliza yeye nyumbani.
Nguo kwa sababu hata kipindi cha nyuma napenda kuvaa hapo kwa sababu nguo zake nzuri kiukweli, yani hazina pingamizi.
Hakuna pingamizi. Okay, kwa nini ukuamua kwenda Kariakoo baada ya kuambiwa?
Na choice pia inachangia. Hapa sina pingamizi nao kwa kwanza, yani sawa Kariakoo na hapa kote kunauzwa nguo, lakini kuna ubora na uzuri. Mimi naona za hapa better
Wewe unahakikisha wadogo zako siku ya Eid watapendeza hapa.
zaidi ya yule ambaye nahisi ametoka kwenye maduka mengine tofauti tofauti.
Hongera sana. Kia kwenye Eid el-Fitr na maandalizi yanaonekana. Dada yangu yuko hapo. Unaitwa nani?
Iris.
Iris. Umekuja Vunja Bei Toto kwa ajili ya nguo za mtoto bila shaka.
Ndio.
Hivi kwa nini mtoto kwenye sikukuu kama hizi tunaanzaga kumzingatia sana na sio watu wazima?
Unajua mtoto, yani mzazi kama mzazi anapenda furaha ya mtoto wake. Na watoto wengi wanapenda sikukuu kupendeza, kukutana na watoto wenzao wakiwa wamependeza. Kwa hiyo kama mzazi inabidi umzingatie mtoto kwanza, then uje wewe kama mzazi.
Ni bora mzazi wakose.
Yes.
Na ulichojia umekipata ama bado?
Nimepata, of course. Yeah.
Bei zikoje Vunja Bei Toto?
Bei zake ziko very affordable, yani sio kusema kwamba mzazi, yani mtu wa hali ya chini, wa hali ya juu anaweza kuafford. Yeah.
Na wewe okay, unasema?
Very affordable price. Yeah.
Ni kwa nini ni Vunja Bei Toto Kinondoni hapa Sinza na sio Kariakoo? Watu wengine wanaenda Kariakoo na masoko mengine.
Narudi kwenye point ile ile kwamba bei ziko affordable. Kwa sababu ukienda Kariakoo, ukija huku unakuta bei ni zile zile. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta bora uingie Vunja Bei Toto. Na machaguo yako mengi. Yeah.
Asante sana dadangu. Mtoto apendeze bila shaka.
Yeah, of course.
Okay, shukrani sana dada. Hapo hapo. Meneja wa Vunja Bei Toto, unaitwa nani brother?
Naitwa Maki Faraji bro.
Tumekutana na nyomi fulani hivi hapa, watu wanapishana sana kuelekea Eid el-Fitr. Tumeona watu ni wengi. Ni kwa nini Vunja Bei Toto?
Ni Vunja Bei ni Vunja Bei Toto kwa sababu bei zetu sisi ni reasonable. Bei zetu ni bei ya chini sana, tunauza vitu quality kwa bei ya chini, ndio maana wateja wanakuwa wengi. Tunaanzia ukiangalia hata price tag zetu Kuanzia 5,000, vitu 10,000, 15, mtu anapendeza 20, 30, ukilinganisha na maduka mengine. Sisi nguo hapa tunauza 15, 20, maduka mengine 45, 50. Na sisi vitu vyetu ni quality, tunatoa China na Uturuki. That's why na nafikiri ndio maana watu wanakuja sana Vunja Bei Toto na Vunja Bei. Kwa sababu tunauza vitu quality with reasonable price.
Okay.
Yes.
Tumezungumza na baadhi ya watu wengi wanasema bei zenu kidogo ni afadhali kuliko mtu aende Kariakoo na nini na nini akaenda hivi. Kwa nini mliamua kuuza kwa bei hiyo?
Kwanza sisi tunachoangalia ni kwamba sisi tumetengeneza margin ndogo ya profit tofauti na watu wengine. Yaani mtu anataka atengeneze profit kubwa. Sisi sera yetu ni kwamba tunaangalia margin ndogo ya profit lakini quantity iwe kubwa. Kwa hiyo kama tutauza nguo ndogo zenye faida ndogo ndogo lakini zitakuwa nyingi, sisi kwa tunatosha kuliko tuuze chache zenye profit kubwa. Kwa hiyo sisi tunaangalia tu quantity yetu ni kubwa, tunauza. Hiyo ndo sera yetu ya msingi zaidi. Yeah. Kwa hiyo sisi tunaangalia quantity.
Na mzigo mliokuwa nao upo kiasi gani? Kwa sababu tunaelekea kwenye sikukuu hii na sikukuu hii ndio sikukuu kubwa kwa Waislamu tunaona.
Sure.
Bado siku chache, nadhani kati ya Jumamosi na Jumapili mambo yatakuwa tofauti hapa. Unawaambiaje wateja kwa
Mimi naambia wateja waje kwa wingi, mzigo tumeingiza dukani kwa wingi, upo mzigo store kwa wingi, mzigo sisi tunaagiza wenyewe kutoka China. Upo store, upo madukani, jana tumeingiza mzigo ni mwingi sana. Yaani waje wateja kwa wingi, mzigo ni wa kumwaga, yaani hawataumaliza.
Hakuna namna tutamaliza mzigo hapa sasa.
Hakuna namna, mzigo ni mwingi sana kushua. Godown tuna mizigo hapa tumeleta, store kule kuna mizigo, kila kona mizigo ipo. Na huu wote ni mzigo tumeshusha kwa niaba ya sikukuu, kwa sababu sisi tunajuaga kipindi cha sikukuu kiwango gani cha mzigo ambacho kinahitajika dukani. Tunajua kila sikukuu, Pasaka, Krismasi, Idi nini tunajua. Kwa hiyo tumeshusha mzigo kuanzia juzi wa sikukuu, wateja waje kwa wingi, mzigo ni wa kumwaga. Huu wote mzigo mpya kwa niaba ya sikukuu.
Okay.
Yes.
Na watu wanajitokeza kiasi gani?
Ni wengi sana watu. Watu ni wengi sana. Hii mida kidogo naona watu wamepungua kidogo, ni kwa sababu ya ni muda wa kwenda kufuturu. Ukisubiri baada ya lisali moja hapa utaona. Ukija mchana hapa hata sehemu ya kupishana hamna. Njoo kesho utaona kila siku. Hii wiki nzima, wiki mbili toto ni kila kitu. Kwa watu wamejaa hapa. Kwa hiyo hii muda wa kufuturu kidogo watu wanapungua. Baada ya kufuturu utaona hapa saa 2 mpaka saa 6. Jana tumefunga saa 6:30 naenda saa 7 usiku. Watu ni wengi.
Okay, usiwaambie wateja ambao wanakaa sehemu mbalimbali.
Yeah.
Mnapatikana wapi na wanawezaje kufika hapa?
Sisi hapa tunapatikana Sinza Makaburini, ni rahisi tu, hii njia barabara ya kuelekea TBC na kwenda Shekilango. Hapo ukifika Sinza Makaburini utaiona bango kubwa limeandikwa Vunja Bei Toto. Basi wakija pale watapata vitu kwa bei nafuu. Tunaanzia shilingi 1000. Sisi tuna items mpaka za shilingi 1000. 1000, 2000, 3000, 5000, mtu anapendeza. Tuna sales za mpaka 5000, 7000, 10,000, mtu anapendeza. Kwa hiyo wateja waje kwa wingi, mzigo tumeshusha mwingi kwa niaba ya sikukuu na watapata kwa bei, na bado tunatoa na zawadi pia. Mteja akinunua tunampa zawadi. Tuna zawadi kibao pale for free. Yes.